Bwana makofi mazuri, pigia tu Bwana makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya, amen. Mungu akubariki sana kwa sababu ya upendo mkubwa ulio nao kwa ajili ya neno la Bwana. Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, uga amina. Gũkũ nokuo twamũkagĩra kĩrathimo. Kũu kũngĩ andũ arĩa tũikaranagia nao na andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao, sio rahisi kusikia wakisema Bwana akubariki. Haleluya. Sio rahisi kusikia wakisema Mungu akupatie nguvu. Haleluya. Lakini katika nyumba ya Bwana huwa tunapokea baraka, huwa tunapokea nguvu za kutusaidia kutembea wiki mzima tukibomoa na kung'oa kazi za shaitani na kupanda kazi za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tukaweze kuongea neno la Bwana kwa kifupi, dakika chache, maana tuna mambo mengi siku ya leo, na ninataka kuongea kuhusu neno ambalo linasema hakuna ajuaye wakati wa kurudi kwa Kristo na hakuna aliye na fahamu ya kwamba Kristo atarudi lini. Na neno hili Kristo alipokuwa analiongea, aliongea siku moja akiwa milimani Mzeituni huko juu, wakati mitume wake walimuendea, na walipomuendea wakamwambia Yesu, tupatie ishara, tuambie hayo mambo ambayo umetuambia yatafanyika baadaye, na ya kwamba hakuna jiwe litakuwa juu ya lingine, ni hayo mambo yatafanyika lini? Na hapo ndipo Yesu Kristo akaanza kunena na wao na akawaambia, hakuna mtu ajuae kurudi kwangu na hakuna mtu ajuae siku wala saa ama dakika, lakini kile nitawapatia ishara. Nĩngũmũhe imenyithia kana kĩmenyithia kĩrĩa gĩgatũma mũmenye atĩ gũka gwakwa nĩ gũkuhĩrĩirie, no kũmwĩra nĩ rĩ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Hata Yesu mwenyewe akawaambia, hata mimi mwenyewe sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifungue na mimi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 24, na hapo ndipo nimetoa ule wimbo ambao huwa tunaimba pamoja na nyinyi. Wawili watakuwa wakisiaga, wawili watakuwa wanarima, mmoja ataenda, mwingine atabaki. Umetoka katika Mathayo 24 kuanzia mstari wa 36, na ninajua kwamba pia leo tutapata neno la Bwana pale na litaweza kufanyika baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha nianze mstari wa 36. Biblia yangu ya Kiswahili inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na wakinywa, wakioa na wakiolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja bwana harusi. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake ikavunjwa. Kwa sababu hiyo nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu yuaja. Haleluya, haleluya. Nataka kuona mtu ambaye anatabasamu. Nataka kuona mtu ambaye hajakula fea ya kuenda mbinguni, mtu ambaye ako tayari kuja kwa Kristo. Unajua, nikiona ukiogopa kidogo nitaona kana kwamba haujajitayarisha. Haleluya. Lakini mtu ambaye amejitayarisha huwa anasema tarumbeta hata ikipigwa saa hizi, mimi niko sawa sawa, nitatoka kwenda kumlaki bi harusi. Mimi sio wale wataenda kujificha na huku nyuma tuone ni vile ama tuone ni nani watatangulia ama vile kutaenda. Mimi ni wale watasikia tarumbeta ikipulizwa watoke kwenda kumlaki Kristo, kwa sababu tumekaa kumngojea, tumekaa kumtamani, tumekaa kujitakasa. Hapa ndipo tunakuta Kristo ananena na mitume wake akiwaambia hakuna mtu ajuae siku ama mtu aliye na habari Wakati wa kurudi kwake, hata malaika walio mbinguni, hata manabii walioinuliwa na Bwana, hata Pastor Kirobi hajui wakati wa kurudi kwa Kristo. Lakini yule ambaye anajua kurudi kwake ni mmoja, na ni Baba wetu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Anajua ni siku gani Kristo atarudi ili akuje achukue watu wake, aende na wao wakapumzike, aende na wao akawalipe, aende na wao akawafute machozi, yale machozi yote tulilia duniani, kule kuchekelewa tulichekelewa duniani, kuna wakati tunakuja kuchukuliwa. Ole wao waliokataa kuamini, ole wao walioona kama ni mzaha, ole wao walioona kama haitafanyika. Biblia imesema ya kwamba Yesu akawaambia, kama vile ilivyokuwa wakati wa Noa, watu walikuwa wakikula wakikunywa, walikuwa wanaoa wakioana, walikuwa wanakaa maisha ya kawaida. Na Noa anawaambia, kujeni kujeni mkabadilike, kujeni tukajenge safina. Lakini badala ya kuenda kusikiza Noa, walikuwa wanamchekelea, walikuwa wanamwambia wewe ni kazi umekosa. Hata leo haikosi watu wanaona kana kwamba ni mzaha, lakini Yesu akawaambia mitume, hakuna ajuae dakika wala saa, hakuna ajuae kurudi kwake Kristo. Na hapo ndipo wanawaambia pale chini, kama mwenye nyumba angalijua wakati mwizi atakuja, angetoka kwa boma lake, hata angeita watu wengine wawaambie, kujeni mnisaidie kungojea mwizi, kwa sababu nimesikia kuna mwizi anakuja. Kristo akalinganisha kuja kwake mara ya pili na mwizi ambaye hajulikani atakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali langu ambalo ninajiuliza na nataka ujiulize alasiri ya leo, umejitayarisha kuja kwa Kristo kwa pili? Umejitayarisha kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili? Kuna neno katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo anaambiwa na Paulo ya kwamba wakati wa mwisho kutakuja watu wenye mioyo migumu, watu ambao hawataki kusikia ukweli, wanataka kusikia vile wao wanataka, na hiyo ni mojawapo ya ishara ya kurudi kwake Kristo. Hebu sikiza vile Timotheo anaambiwa na Paulo katika Timotheo wa pili mlango wa 4, in the book of 2 Timothy chapter 4 and verses 3. Tusikize vile anamwambia ya kwamba siku za mwisho, na ndizo hizi tuko nazo. Angalia wale watu tulio nao, angalia vile watu wana behave, uone kana kwamba ishara zimefika, kurudi kwa Kristo kumekaribia. Maana Kristo aliambia mitume, sitawaambia siku maana siijui, lakini kile nitawaambia nitawapatia ishara. Mwathani arogocwo ati nĩ ngũmũhe imenyithia iria igatũma mũmenye Yesu Kristo nĩ gũcoka aracoka. Naye Paulo katika Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 3, sikiza neno la Bwana, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe wanajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Sikiza vile Paulo anaambia Timotheo mstari wa 5, lakini wewe, oh my God, akiona kũngĩganoka andũ acio marendaga kũigua ma, andũ acio marethondekera alimu wao. Paulo anamwambia watakuja watu watajitengenezea walimu wao, watakatana na walimu wa ukweli, watakatana na walimu waliotumwa na Mungu. Wao wenyewe watake kuleta walimu wao ambao watawafunza vile wanataka, ambao watawaambia vile wanataka. Wakikataa kuwaambia vile wanataka, yule mwalimu anafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kana mwalimu umwandĩkĩte rĩ, angĩaga gwĩka ũrĩa ũrenda rĩngĩ ndũkũmũbuta. Na nĩguo Paulo arera Timotheo atĩ mũthenya wa mũico andũ nĩ makarega ma na meethere andũ arĩa marĩmeraga ũrĩa marenda. Lakini mstari wa 5 unanifurahisha, maana Paulo anaambia Timotheo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo hayo.
Lolote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mahubiri kwa Injili, timiza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminiwa, mimi naenda. Paulo anamwambia mimi naenda, na kwa sababu ninakuacha, kwa sababu kuna watu watakuja ambao watakataana na wewe. Wewe simama kama mshujaa wa Bwana, simama kama mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Paulo anataka kuambia Timotheo, utakapokutana na watu wanakataa ukweli, utakapokutana na watu hawataki kukusikia, ujue ya kwamba sio wewe wanakataa, bali wanakataa yule aliyekutuma. Na wakati huo ujue siku za kurudi kwa Kristo zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ati watakuja. Sikiza neno la Bwana, mstari huu wa kutafuta walimu unanifurahisha. Sikiza vile anamwambia, ati utakuta wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila na kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeona hivyo katika mji wetu wa Mai Mahiu, kuna mtu anaepuka kusikia ukweli, lakini anakimbilia kusikia uongo, anakimbilia kusikia vile anataka. Haleluya! Ni kwa sababu imetabiriwa na imenenwa, wale watu ambao ni wa kupotea. Na nĩndĩmwĩraga na tondũ nĩndĩmwendete, inyuĩ Ngai areheraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩamũthurĩte na ndendaga mũkora. Mwathani agocwo. Ngai endaga mũkarĩkia thabarĩ ĩno mwĩna thayũ, na Ngai endaga mũgathiĩ mũgũtũra nake matukũ matarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu Mungu amekuchagua. Kuna watu huko nje ambao hata kama injili hii tutaikaanga, tuiweke manukato, tuiweke hizo vitu vyote vya kurembesha mnawekanga kwa chakula, tuifanye nini, hata tuvae nini, kuna mtu hataisikia. Mwathani akumio. Kwĩna mũndũ ona tũngĩgemia injili ĩno tũmĩke atĩa, tũmĩkĩre mahũa maya mothe ma graduation, tũmĩkĩre atĩa, tũmĩhake atĩa, ona tũmĩhanie keki ĩrĩa yaku ya ũhiki, kũrĩ andũ nĩ tondũ matirĩ a ũthamaki ũyũ, bado watakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bado hawatakubali. Wao wenyewe Biblia imesema kwamba watajitafutia walimu wao makundi makundi, kila kundi na imani yake, wanatafuta mwalimu wao ambaye anawafunza vile wanataka kusikia. Bwana asifiwe. Si tumeona hizo vikundi? Si tumeona hao watu ambao wanasema ithuĩ twĩtaga ng'ania na ithuĩ twĩtaga ng'ania, gĩkundi gitũ ti ta kĩanyu, koguo gĩkĩ tũtongoragio nĩ ng'ania nakĩo gĩkĩ tũtongoragio nĩ ng'ania, koguo magethondekera ikundi ikundi, ili makundi yale walimu wao wawaambie vile wanataka kusikia ama vile imeandikwa. Haleluya! Lakini sio vile Bwana anataka, sio vile Mungu anataka kwamba wasikie. Hao ni watu ambao Biblia imesema watakataa mafundisho ya ukweli, wakupatie mafundisho ya uongo. Tutahadhari sana katika maisha ambayo tunaishi, maana makundi haya ambayo Paulo alitaja yamejaa. Bwana sifiwe. Yako kila pahali, kila pahali unaenda unasikia, ithuĩ tũkoragwo na ng'ania, ithuĩ tũkoragwo mwena ũrĩa ũngĩ, ithuĩ rĩ, ithuĩ tũbundithagia ũũ na ũũ. Ni makundi ya kufunza watu vile wanataka kusikia, maana masikio yao yamefungwa wasisikie ukweli. Haleluya. Rĩu niĩ ndamũrora ma ndĩrona andũ mendetwo nĩ Ngai, atĩ tu Ngai nĩarekete matũ manyu mende ma. Mwathani akumio. Atĩ Ngai nĩarekete matũ manyu mende gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, makarega. Na nĩguo maũndũ macio na kũu thĩ mena cama. Wale ambao wanaingia kwa mitandao, si mnaona hizo mambo za dunia, ona no ũtinde mtandao ũguo nginya mathaa maya mothe ma kanitha mathire ũtarĩ ũranoga, no kuona atĩ nĩ ũreganĩte na macio ũgathura gũthikĩrĩria Ngai. Wewe kuna safari unatembea na Mungu. Haleluya. Wewe kasafari kako na Mungu kako na nuru, kuna mwangaza unaonekana katika maisha yako, kwa sababu watu wengi wamechagua vikundi vyao. Wanasema sisi WhatsApp yetu tunatuma hizi picha, tunaweka hizi video na hatutaki mambo mengine. Lakini wewe umesema, mimi nataka kusikia ukweli wa msalaba, mimi nataka kumjua Yesu, mimi nataka kufanana na yeye. Itanifaidi nini kusikiza dunia nikakosa kusikiza Bwana? Haleluya. Ingĩteithĩka naki Gũthikĩrĩria andũ aya, ingĩteithĩka na kĩkũrũmĩrĩra andũ aya? Kwani ni watu wangapi wamewafuata wakaangamia tukiona na haya macho yetu? Kwani ni watu wangapi walituona kana kwamba tuko on the wrong path, wao wakafikiria wako on the right path, wakaenda wakaangamia? Na sisi bado tunaendelea, kwa sababu hata kama tunaweza kuonekana wanyonge, ni wanyonge walio na Mungu aliye hai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Twina Ngai mũnene, ona kũngĩtuĩka atĩa, ona kũngĩhuana atĩa, Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa tũroneka tũhuana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ ena hinya gũkĩra ũrĩa tũrethima tũkeigua tũhuana. Na no nyende kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ũyũ kwĩna ũndũ egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, kinya andũ arĩa makuonaga mauge nĩ mang'ania, kwĩna ũndũ oĩ toĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zamani hawakuwa wanakuamini, lakini watakuja kukuamini kwa sababu ya Mungu wako. Haleluya. Yesu Kristo akaambia mitume, siku ya kurudi kwa Bwana hakuna aijuaye, na kwa hivyo kaeni tayari. Anawaambia hivi kwa sababu alitaka wakae tayari, alitaka wajitayarishe, kwa sababu kama angewaambia ya kwamba Yesu Kristo atarudi 2025 mwezi wa 11 tarehe fulani, wacha nikuambie, gũtirĩ mũndũ ũngĩahonokete 2010. Ĩkorwo nĩ maramenyete aroka 2025, othe mangĩikarĩte metereire 2025 ũkinye mweri wa 10 ũrĩa ũigua andũ makĩoya kura marathiĩ gũteng'erania ndagĩka ya mũico, wakinya harĩa herĩtwo atĩ kwerĩtwo gũka mweri cigana, watu wakimbie sasa waende wakaokoke. Lakini Yesu anawaambia ya kwamba hakuna ajuae wakati, ila kila wakati mwanadamu achukue ni wa kuokoka, kila wakati mwanadamu achukue ni wa kutubu dhambi na kuosha nguo zake na moyo wake na kujitayarisha kurudi kwa Kristo, ili Kristo anapokuja asikuje mtu ambaye ako na lawama. Haleluya. Akore mundu wina kawathe kana kauthi, akore mundu wihariirie. Na nikio ona muthenya uyu Ngai oigire thiri-inĩ yake, ona Roho Mũtheru ndoĩ, ona Jesu ndoĩ, ona araika matiũĩ. Mungu peke yake ndiye anajua, na anajua wakati unaofaa atakapokuja. Kazi yako ni rahisi, kazi yangu ni rahisi, ni kujitayarisha, ni kukaa tukigojea Bwana, tusikae kama wale wanawali watano ambao walikaa taa zao hazina mafuta ya ziada, waliweka tu mafuta kidogo, wakienda kusubiri biharusi. Biharusi akakataa kuja wakati ambapo walitaka. Mwathani agocwo. Nĩkũ mũndũ ũhonokaga agacoka na thutha, tondũ arecirĩtie ahonoka 2023 atĩ Jesu egũka 2024 Januari. Rĩu rĩngĩ arahete Jesu mĩeri 6 kana mĩeri 8, agagũka akauga, hey, niĩ nĩ ndaremererwo. Hao ni wanawali wale walikuwa 10, watano wenye busara na watano ambao walikuwa hawana busara ama walikuwa wajinga, wakaweka taa yao mafuta kidogo. Kila bibi harusi alipokawia kukuja, mataa yao yakazima. Alipokuja usiku wa manane, wakawa ya kwamba hawana mafuta. Wanajaribu kuambia wale wengine watano, tugawieni mafuta kidogo, lakini wakawaambia hatuna mafuta ya kututosha na iwatoshe. Hauwezi ukapata wokovu wa kukutosha na kutosha watoto wako na kutosha marafiki zako. Wokovu ni wako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuhonoka ni gwaku wĩ wika. Ona wendete mwana waku atĩa ndũngĩhota kũmũhonokera. Mwathani akumio. Na nĩkĩo airĩtu aya atano marĩ akĩgu, ona metereire Kristo ũguo mamwetereire ũtukũ, maguta mao tondũ marĩ manini makĩaga gwetereria nginya kahinda-inĩ karĩa. Rĩu aya ogĩ tondũ nĩmekũrĩire magĩthiĩ makĩmũtũnga. Tũrahinyĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, tusiweke mataa yetu mafuta kidogo, maana tunaweza kuwa tunafikiria Yesu atakuja mwezi huu ambao tunaingia wa 10, ayakawie akuje huo mwingine. Kama mafuta yatakuwa madogo, utakuta kuna wengine ambao wanaenda na wewe unasema na ngũikarĩtio haha kaigwathi atia na ngũmwetereirio haha kaĩ ataranyona, lakini ni mafuta yako yamezimia, ni kataa kako kamezimia. Wacha tukae tukiwa tumewasha taa ama moto wa rohoni, tusizimie. Kila wakati tunaongeza mafuta. Kuongeza mafuta ni kukuja kwa ibada penye tumekuja, ni kukusanyika penye tumekusanyika. Tunaongeza taa zetu mafuta ya kiroho. Tunatoboa wiki hii yote, tunatoboa Mwezi huu wote tunaendelea hivyo hata Kristo atakapokuja atakuta watu ambayo walikuwa wamemngojea. Mwathani akumio. Agakora andũ mamwetereire, tondũ tũtiũĩ thaa na tũtiũĩ ndagĩka, tũtiũĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩũka na tũtiũĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩkũgĩra kana angĩgĩra kanitha, tondũ macio merĩ no mahanĩke. Anaweza kuchukua kanisa, anaweza kukukujia ama anaweza kunikujia, lakini wewe na mimi hatutakujiwa mapema katika jina la Yesu. Sisi ni wale, hebu sikiza hapa, sisi ni wale ambao tutakaa. Biblia inasema ya kwamba wakati Kristo atakuja mara ya pili, tarumbeta ikipigwa, wale watu ambao watatangulia kusikia kuja kwake ni wale ambao wako kwa kaburi. Sisi ambao tuko hai hata hatutajua anakuja. Andũ arĩa makamba gũtũ surprise nĩ rĩrĩa tũkona na gũkũ thĩ gũkĩ kwambia gũkunũka. Mwathani akumio, tondũ o nĩo makamba kũigua mũgambo. Mwathani arogocwo. O nĩo makamba gũkĩra na ithuĩ, niĩ rĩu nawe haha niho ngũkaga, mimi na wewe, maana tutakuwa hai siku hiyo, hatutakuwa tumelala kwa kaburi. Sisi baadaye tubadilishwe mili, ili hiyo mili ambayo wafu wanawekwa na sisi tuwekwe. Haleluya. Sasa ndio tuweze kupanda na Kristo, maana hii mili ambayo unaona saa zingine inagojeka, saa zingine inapatwa na stress, saa zingine inapatwa na kauzembe, kaujinga. Hii mili ni ya hapa duniani, roho ndiyo ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩngĩraga kamwĩrĩ gaka, we tiga kũngia, we wĩ kwanyu, niĩ gwĩ kũrĩa thiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndũkanareke kamwĩrĩ gaka gakwĩhie, gakagiria muoyo waku ũgathiĩ kũrĩa wetereirwo tene na tene. Kwa hivyo Kristo atakapokuja, tarumbeta ipigwe huko juu mbinguni, waliofariki kwanza wasikie sauti wafufuke, halafu baadaye mimi na wewe tubadilishwe mili, tufanane sasa na hao wenye wamefufuliwa, twende juu na Kristo tukaishi na yeye miaka 1000 ya huko angani, halafu ndio kuwe na kuja kwa mara ya pili tena, akuje sasa aanze kuhukumu ulimwengu, na sisi sasa tutakuja tukiwa kama malaika. Haleluya. Tugoka rĩu tondũ kwĩ andũ magatigwo gũkũ thĩ arĩa matamenyanĩte na Jesũ. Hĩndĩ ĩyo tũgoka tũmerage, we namenya ũrĩa wanjĩraga we, sasa we utakuwa malaika, we niwe wanjũkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kanitha, we niwe waigaga anga pastor, we. Sasa tutakuwa tunawahukumu kwa sababu tutakuwa tumebadilishwa na tutakuwa tumepewa uwezo na Yesu Kristo. Kwa hiyo tujitayarishe kuja kwa Yesu mara ya pili, kuja kwa Kristo mara ya pili. Thambia nguo ciaku ciothe, ikaraga wĩharĩirie o ta ũrĩa mũndũ wĩna passport kana ũrathiĩ thĩ cia na nja aikaraga etereire gathimũ, atĩ no ndagĩka o yothe akĩhũrĩrwo gathimũ erwo visa yake nĩ yahĩtũka kana nĩ yagĩrĩra. Koguo na ithuĩ twetereire Kristo, tuikare twĩharĩirie hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, na tukifanya hivyo tutaweza kuwa watu wakamilifu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Si mtu mmoja akaseme amina. Baba mtakatifu ishiye milele, katika jina la Yesu Kristo, sisi ni wale ambao wanangojea kuja kwako kwa pili kwa hamu na gamu, maana tunajua utakapokuja kuna mambo yatabadilika. Uliambia mitume ya kwamba hakuna jiwe ambalo litabaki likiwa limewekelewa juu ya lingine. Hiyo ni kumaanisha vitu vyote vitaweza kubomolewa kwa ajili ya ujio wako wa pili. Baba, maana umetunenea na umetuhimiza tujitayarishe, tujitakase, tuoshe miili yetu, tuoshe mioyo yetu. Baba, tunaomba ukaweze kutusaidia, neno hilo lako likawe ni kutufungua macho siku ya leo. Tusiwe kuna mmoja hapa Bwana ambaye atabaki tarumbeta itakapopigwa. Wote Bwana tukakutana mahali pamoja, tukashangilia na kusema, angalia tumeshinda, angalia tumefaulu, tulikutana pale New Life duniani, sasa angalia tumetoboa, tuko kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie, tunakupenda wewe, niwe tukwendete Ngai, ndukanareke ture Jehova, ndukanareke tuthie mwaki-inĩ, ndukanareke tukahĩa, ndukanareke tukona ũũru nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao umechagua na ukawaita kwa majina yao Baba, ukawaleta katika nyumba yako.
Siku ya leo marathimire kiugo gĩkĩ, reke kiugo gĩkĩ kĩrute wĩra thĩinĩ wao, reke kĩmateithie kũrũnga njĩra ciao, reke kĩmateithie gwakania matawa mao ma ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtikanagĩe na ũmwe haha Ngai tũkoragia eku hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahũrwo, no ithuothe ũguo twanatũra nyũmba ĩno tũgũthaithaga na tũkũgocagĩra kuo Jehova, tũngĩgacemania twĩ gĩkundi o ũũ tũhuana no tuongereire Baba, no tũgagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie tondũ caitani ndendete kuona tũgĩtoria, tũteithie tondũ thũ citũ itiendete kuona tũgĩtoria. Ngai mũthamaki, ithuĩ twĩrirĩirie gũtoria, twĩrirĩirie kũhingia wendo waku, na hayo ndiyo mapenzi yetu Bwana. Tujaze na Roho wako, tujaze na nguvu zako Baba. Tunatamani kukutumikia wewe, tunatamani kutenda mapenzi yako Bwana. Mikononi mwako tukawe salama, na ni katika jina lako takatifu Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini. Tukaseme kwa pamoja amen, amen and amen. Sema amina mzuri katika jina la Yesu. Naweza maliza hiyo video au watu.